Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Amemkaribisha Mheshimiwa Rais. Naomba tutulie tuweze kumsikiliza. Naomba tuketi.
Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Ndugu Kunenge, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, tunawashukuru sana kwa sala na dua mnazotupa. Waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, bila kumsahau mwenyekiti wa kamati ya miundombinu pamoja na wabunge wa Dar es Salaam wote mlioko hapa, nimefurahi sana kuwaona. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, bila kumsahau katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali mlioko hapa, wakurugenzi wa halmashauri, waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wananchi wote mlioko hapa. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, awali ya yote napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi mliojitokeza hapa na kwa makaribisho mazuri sana hapa leo sehemu ya Ubungo, asanteni sana. Lakini napenda nikiri na kusema kwa dhati kabisa, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa katika jiji la Dar es Salaam, jiji la raha, jiji la wenyewe, watani zangu Wazalamu. Napenda niwashukuru sana kwa kura nyingi nilizozipata na kuniwezesha mimi kuwa rais wenu. Asanteni sana kwa wana CCM, asanteni sana kwa wananchi wa vyama vyote. Nataka niahidi kwenu kwamba nitaendelea kuchapa kazi kwa kumtanguliza Mungu, na mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu ili katika kipindi hiki ambacho mmenichagua niweze kutimiza yale mnayoyataka kutimiziwa katika jiji la Dar es Salaam. Asanteni sana. Ndugu zangu wananchi mliohudhuria hapa, mambo mengi yameelezwa na ni ukweli usiopingika. Leo ni siku ya raha, siku ya furaha. Hotuba zimeshatolewa nyingi. Hotuba za kwanza kabisa ambazo zilikuwa nzuri sana ni maneno ya utukufu yaliyotolewa na viongozi wetu wa dini. Ikafuata hotuba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ubungo. Ninajua jana alikuwa Singida, kwa hiyo kwa uhakika ametembea usiku na mchana kuja hapa, na mimi leo ningemshangaa kama nisingemkuta Ubungo. Lakini yapo pia yaliyotolewa na Chief Executive pamoja na naibu waziri pamoja na mkuu wa mkoa. Mimi ndiyo maana nimeanza na kushukuru wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla. Katika kipindi cha miaka 60 tangu tupate uhuru mwaka 61, wanafahamu shida zilizokuwa hapa Ubungo. Mtanzania yoyote na wale ambao si Watanzania wanafahamu hali halisi waliokuwa wanaipata wakiwa hapa Ubungo. Ubungo hapa palikuwa ni pashida. Wapo watu walipoteza maisha yao hapa. Na mimi namkumbuka kwenye mwaka 2015 wakati tunafanya kampeni, Staff Sergeant mmoja ambaye alikuwa mwongoza pikipiki alifia hapa kwenye mataa. Mungu aziweke roho za marehemu wote waliotangulia kwa amani. Kwa hiyo Ubungo ilikuwa ni changamoto. Kwa Wazalamu hapa palikuwa panaitwa black spot. Nina uhakika wapo watu walipoteza maisha yao hapa kwa kuchelewa kufika Muhimbili au kwenye hospitali wakati wangeweza kutibiwa. Wapo watu waliochelewa hata safari zao za haraka wakiwa wanaenda airport. Wapo watu hata waliopoteza wachumba wao kwa kuchelewa kwenda kufunga ndoa kwa sababu ya junction ya Ubungo. Na inawezekana zipo ndoa zilizoachwa au kuachika kwa sababu watu walichelewa kufika nyumbani kwa sababu ya matatizo ya hapa Ubungo. Kwa hiyo Ubungo, kama walivyotangulia kuzungumza wenzangu, ni mahali ambapo palileta shida kwa wana Dar es Salaam. Na ndiyo maana nasimama hapa ndugu zangu kuungana na ninyi nikisema leo ni siku ya furaha. Ni siku ya furaha kwa kila mmoja wetu, kwa kila mwana Dar es Salaam na kila Mtanzania. Mwaka 2017 nilifika hapa nikiwa na rais wa World Bank, Benki ya Dunia. Na siku hiyo ni baada ya kumwalika kuja Tanzania, na nikamuomba, na siku hiyo hiyo nikamuomba aje aweke jiwe la msingi. Tulifanya hivyo kwa sababu tulikuwa tunahitaji pesa. Tungeweza kulijenga wenyewe, lakini kupanga ni kuchagua. Ukiwa unaaminika kwenye mikopo, ukiwa wanajua kwamba wakikukopesha utalipa, ukiwa ni tajiri, na matajiri wengi wanakopa, na sisi matajiri wa Tanzania tuliamua kwenda kukopa Benki ya Dunia, kwa sababu tutakaporudisha ule mkopo lazima turudishe na interest. Kwa hiyo waliamini tutarudisha huo mkopo pamoja na interest. Ndio maana tukakopeshwa hizo bilioni karibu 240, 250 zilizozungumzwa, na kandarasi akatangazwa akapatikana. Daraja leo limekamilika. Na haya nataka kusema ndugu zangu bila kumumunya maneno, hii ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutajenga daraja pale Ubungo, na kama tulivyoahidi mwaka huu kwamba tutajenga madaraja ya karibu 10 kwa Dar es Salaam ya kupunguza misongamano na kutoa ajali. Kwa hiyo ndio maana nasema ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kusherehekea na ninyi, kusherehekea na wana Ubungo, kusherehekea na wana Dar es Salaam mafanikio yaliyopatikana. Leo wakati natoka mjini nimepitia Mwenge, nimeshangaa sana, nimeshangaa. Ukigeuka kushoto magorofa yapo tu ya mavioo, ukigeuka kulia, yani Dar es Salaam nafikiri inazidi hata baadhi ya mitaa ya Ulaya. Sijaenda Ulaya siku nyingi, lakini ninaona sasa hivi hapa Ulaya iko Dar es Salaam. Na mimi nataka kuwahakikishia wana Dar es Salaam, ninajua makao makuu sasa niko Dodoma, lakini Dar es Salaam sitaiacha. Nitahakikisha tunatengeneza barabara, hata hizi barabara za mitaa. Ninyi ni washahidi wana Dar es Salaam, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumefanya mageuzi makubwa katika mitaa yenu. Amezungumza hapa walionitangulia na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza tumetumia zaidi ya trilioni 1 kufanya mabadiliko makubwa katika mitaa ya Dar es Salaam. Leo nenda mpaka Mbagala, nenda hata ndani uchochoroni utakutana na lami. Ukienda Sinza hapa utakuta kuna barabara 4. Hapa tunatandika barabara 8. Wengine walisema ni pana mno. Hiyo ndiyo Dar es Salaam. Kwa hiyo nawapongeza sana wana Dar es Salaam, nawapongeza sana Watanzania kwamba tumeweza, na mkiamua mnaweza. Hakuna kinachoshindikana ndugu zangu wa Tanzania. Magari yanayopita hapa kwa siku tumeeleza ni zaidi ya magari 68,839 kwa siku.
Magari 68,839 yanapita hapa. Sasa ukishafikiria magari 68,839 yakae yanasubiriana barabarani, unaweza ukaona changamoto iliyokuwa inapatikana. Leo magari yanapishana na inawezekana watu wameshasahau kwamba hapa palikuwa na msongamano mkubwa. Sisi tumejipanga kama taifa kuendeleza kuboresha maeneo mbalimbali, na katika jiji la Dar es Salaam pia mtaona maflyover mengi yanatengenezwa. Niliamua flyover hii, interchange hii, tuiite jina la marehemu Balozi Kijazi, na nafikiri wana Dar es Salaam mtakubaliana na mimi. Marehemu Kijazi amefanya kazi kubwa sana katika sekta ya barabara sana. Alikuwa ni mtu ambaye hana makuu. Yeye ndiye alikuwa mkurugenzi wa barabara nchini. Baada ya kutoka yeye ndiye akateuliwa Mfugale, na baada ya Mfugale akaja Alhaji Iyombe ambaye naye bahati nzuri alikuja akawa katibu mkuu, na Balozi Kijazi naye akawa katibu mkuu. Mfugale ameumisi ukatibu mkuu kwa sababu hata umri sasa hivi hawezi akateuliwa kuwa katibu mkuu. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba Balozi Kijazi alifanya kazi yake kwa uadilifu mkubwa. Miradi hii yote hata ya Dar es Salaam, ya masoko, mastendi na kadhalika, yeye ndiye alikuwa katibu mkuu kiongozi, na yeye ndiye alikuwa kiongozi katika MTC, baraza la makatibu wakuu wote. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine amechangia kiasi kikubwa sana katika kufanikiwa miradi hii. Na ndiyo maana sikusubiri kwa mujibu wa sheria kumwacha waziri au wizara ya ujenzi watangaze jina la interchange hii. Nikaona ni waiwai ili niliite interchange hii jina la Kijazi, kwa sababu ninajua atakayekuja kulifuta hili jina ni rais atakayekuja au mwingine, naye nitamshangaa kwa nini alifute jina la Kijazi. Kwa hiyo nimefurahi kwamba tumeifungua, inaitwa interchange kwa jina la Kijazi kwa ajili ya kumbukumbu ya leo, kesho, kesho kutwa, hata vizazi vinavyokuja vijue kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya barabara, kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya Watanzania. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam oye! Kwa hiyo ninawashukuru wana Dar es Salaam kwamba mmekubaliana na hili jina, na ninafikiri watu wa Tanga pia watafurahi kuona jina linaitwa Kijazi, watani zangu. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, nimesema leo ni siku ya furaha. Daraja sasa lipo, tumebaki na deni ambalo tutaanza kulilipa mara moja, na ndiyo maana nasema hili daraja ni la Watanzania, kwa sababu fedha zilizotumika kujenga hapa ni za Watanzania ambao watazilipa. Napenda niwashukuru sana Benki ya Dunia kwa kukubali kutukopesha, lakini napenda kuwashukuru sana Watanzania ambao wamekubali kulilipa hili deni kwa manufaa ya maisha yao. Lakini pia imebadilisha mandhari ya Dar es Salaam. Hakuna mtu alitegemea utakuta vitu vya namna hii Dar es Salaam. Ghorofa tatu. Mzaramo akipotea hapa akienda Mwenge anajikuta yuko Buguruni.
Najua hata wengine watakwenda kupiga picha pale baada ya honeymoon na kadhalika. Haya ndiyo maendeleo na hii ndiyo Dar es Salaam. Kwa hiyo wana Dar es Salaam, hongereni, hongereni, hongereni sana. Napenda pia kuwashukuru sana makandarasi na makonsultant na wasimamizi wa mradi kwa ujumla kwa kufanikiwa kukamilika mradi kwa wakati. Ninawashukuru sana, na hii inawapa credit kwao kwamba wanaweza kufanya kazi. Napenda pia niwashukuru sana Wizara ya Ujenzi, waziri, naibu waziri, makatibu wakuu pamoja na watendaji, hasa TANROADS ikiongozwa na Mheshimiwa Mfugale kwa usimamizi mzuri wa daraja hili. Ninajua mchoraji wa daraja hili ni Mfugale kwa sababu ndiyo mtaalamu wa madaraja katika nchi hii. Hata daraja la Mkapa alichora yeye, daraja la Umoja alichora yeye, daraja la Mwanza Busisi alichora yeye. Ndio maana namuombea sana huyu Mhehe asije akafa mapema, wala asije akajinyonga, kwa sababu Wahehe wakizidiwa mambo wanasema swera, alafu anajinyonga pale pale. Achelewe chelewe kujinyonga haraka haraka, ili tujenge madaraja mengi, na hasa haya madaraja ya Dar es Salaam tunayotaka kuyaanza kuyajenga. Nasema uongo watani zangu wa Zaramu? Saendelee kuchorachora haya yaliyoanza ya Dar es Salaam. Nataka Dar es Salaam tuibadilishe. Na katika wilaya ambazo zina barabara mbaya kwa Dar es Salaam ni wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo katika miradi mingine ambayo tumeipanga itakayoanza kutekelezwa, kwa sababu katika mradi ambao unakamilika kamilika sasa hivi uligharimu bilioni 660. Tunataka tuanze pia baadhi ya miradi, na hasa tukiconcentrate katika hizi wilaya mbili ambazo zimebaki nyuma sana. Lakini pia kwa wana Dar es Salaam nataka niwape taarifa kwamba nategemea kufanya mabadiliko kidogo. Na mabadiliko haya ni ya kuwa na manispaa ambazo zinawakilisha maeneo, halafu nakuwa na jiji ambalo limekaa likihengi huko halina maeneo yoyote. Kwa hiyo nategemea jiji la Dar es Salaam kulivunja. Na hili nawaambia hapa, ili tutengeneze jiji la eneo fulani. Tunaweza tukaifanya Ilala ndiyo ikawa jiji, itadipendi na mambo yatakavyoenda, lakini kuwa na madiwani ambao wanakaa hapa juu, wanachangiwa hela, hawana miradi ya maendeleo, wanakula posho na hawakuchaguliwa na watu, hili nitalikataza. Kwa hiyo ninalizungumza hapa, wale wanaojiandaa kuwa mamea wa jiji la Dar es Salaam na wanakaa hawana maeneo, wajue hicho kimekwisha. Tunataka manispaa moja katika jiji la Dar es Salaam ndio ipandishwe hadhi iwe jiji, halafu zingine ziwe manispaa. Ni kama ilivyo katika majiji mengine. Dodoma ni jiji, lakini huwezi ukakuta limechukua eneo fulani ndiyo jiji ambalo lina hengi juu. Mwanza kuna jiji, lakini unakuta Nyamagana na Ilemela sehemu moja ndiyo ina jiji, nyingine inakuwa manispaa. Ukishakuwa na manispaa 4 au 5 kama ilivyo Dar es Salaam, halafu unakuwa na madiwani wamekaa tu hawawakilishi maeneo yoyote, wanawakilisha kwenye manispaa zao, halafu wanatengewa bajeti. Hizo fedha ni vizuri zikapelekwa kwenye miradi ya maendeleo ya barabara. Haya ni matumizi bora ya pesa za walipa kodi.
Kwa hiyo mjiandae kisaikolojia, wale waliokuwa wanataka umea wa jiji la Dar es Salaam, meya atapatikana kutoka Ilala au kutoka manispaa mojawapo ya hapa. Huu ndio ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Na draft nimeshaletewa na Mheshimiwa Jafo, nafikiri nikitoka huku nitakwenda kuisaini. Dar es Salaam oye! Ili turahisishe mambo. Bajeti ya jiji ambayo haipo, fedha zilikuwa zinapotea. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, jiji la Dar es Salaam litaendelea kuwepo, lakini tutachukua eneo fulani, na nafikiri Ilala inafaa kuwa jiji, ndio katikati ya jiji la Dar es Salaam. Wewe Ubungo utasubiri kwanza, kwa sababu hata barabara bado hazijatengenezwa tengenezwa. Lakini nafanya haya ndugu zangu kwa kuangalia matumizi mazuri ya fedha zetu. Dar es Salaam ni jiji, lakini Dar es Salaam yamekuwa makao makuu ya nchi yetu kwa takriban miaka 60. Ni lazima tuijenge Dar es Salaam ya kisasa. Ni lazima Dar es Salaam liwe jiji kweli la kisasa. Na mimi nawapongeza sana kwa mwendo huu tunaoenda. Dar es Salaam itakuwa Dar es Salaam kweli. Na hili nawathibitishia, wala msiwe na wasiwasi. Na ndiyo maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza miradi ya maji. Hivi karibuni tutafikia 100%. Ameelezea miradi mbalimbali. Dar es Salaam litabaki kuwa ni jiji la biashara. Ni lazima Dar es Salaam liendelee kutoa sura ya nchi yetu. Ni lazima Dar es Salaam ibaki kwamba paliwahi kuwa makao makuu ya nchi yetu. Kwa hiyo nataka niwathibitishie wana Dar es Salaam, sitawaangusha. Nitaendelea kuiangalia Dar es Salaam kwa jicho lililo jema. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, nimeeleza tumekuja kwa ajili ya sherehe hii. Leo ni sherehe kubwa. Ni sherehe kubwa kwa wana Dar es Salaam, lakini ni sherehe pia kubwa kwa Watanzania. Lakini pia ni sherehe kubwa kwa wana CCM kwa sababu yale walioyaahidi wameyatimiza. Niwaombe watumiaji wa daraja hili tulitunze. Tulitunze. Niwaombe madereva wawe waangalifu na watumiaji wengine wa barabara, tuwe waangalifu kwa kutunza daraja hili. Kamwe lisigongwe gongwe, kamwe pasimwagwe madizeli na oili pale juu, kamwe tusifungue baadhi ya boriti zilizoko pale. Tukitunze kidumu. Hii ni sura ya Dar es Salaam. Tuwe waangalifu katika watumiaji, na ndiyo maana nimeshukuru wizara kuona inajenga fensi kwa kuzuia watu wanaokatisha. Hii itasaidia kuokoa maisha ya Watanzania. Tumepata alama ya pekee katika jiji la Dar es Salaam. Tulitunze daraja hili liweze kudumu katika miaka mingi. Niombe pia vyombo vya ulinzi na usalama viendelee kutunza daraja hili. Na nitafurahi TANROADS kuhakikisha wanafunga kamera kule juu, na kamera zile zifungwe katika maeneo mbalimbali kwa haraka, ili wale wanaovunja sheria waweze kujulikana na kuchukuliwa hatua. Hizi ni mali za Watanzania, ni lazima zitunzwe kwa sababu ni gharama kwa Watanzania, ni kodi zao. Na ndiyo maana nawashukuru sana Watanzania kwa kuendelea kulipa kodi. Haya mabilioni yaliyolala hapa ni matokeo ya ulipaji wa kodi. Napenda niendelee kutoa wito sisi wote Watanzania, iwe ni dhambi ukiacha kulipa kodi yako. Nimewashukuru hawa makandarasi kwa kumaliza kazi. Na hii nitoe wito kwa makandarasi wengine Tanzania nzima.
Wasitafute visingizio vya kuchelewa kazi, mara korona, mara nini. Hawa wamemaliza na korona ipo na daraja limekamilika. Kwa hiyo niwaombe Wizara ya Ujenzi, ukienda kwenye site ukamkuta kandarasi anazungumza nimechelewa kwa sababu ya korona, mtoe akakoromee huko huko ili sisi kazi zetu ziende. Hatuwezi tukawa tumeweka pesa halafu watu watafute visingizio. Na hili ndio limetusaidia ndugu zangu sisi Tanzania. Hii miradi yote ingetafutwa visingizio vya kila aina. Wangeanza kusema wataalamu wetu wako nje, vifaa haviingii kwa sababu korona. Ni ujizi na utapeli ambao unaweza ukafanywa na baadhi ya makandarasi. Na ndiyo maana daraja hili limekamilika pamoja na changamoto za kidunia, sisi tunaendelea. Na ndiyo maana mnaona daraja la Selander Bridge. Nashukuru katibu mkuu, nilimuona kwenye vyombo vya habari ameenda kukagua. Linaendelea kujengwa na wanasema mwezi wa 11 wa 12 nalo linakamilika. Hii barabara inaendelea kujengwa ya njia 8 kwenda Kibaha. Hatutaki visingizio. Na mimi niwaombe watendaji wangu wote wa ngazi mbalimbali, mnapokwenda kukagua miradi yoyote, pasije pakawepo na kisingizio chochote cha masuala ya korona. Niwaombe viongozi wa CCM ambao mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana kwa kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali, msije mkakubali utetezi wa aina nyingine yoyote ikiwepo kisingizio cha korona. Mfano ni huu hapa, daraja limekamilika. Tukienda kwa spidi hiyo, nchi yetu tutaibadilisha haraka sana. Tunaenda vizuri, tumeingia kwenye uchumi wa kati, mambo yanaenda na uchumi unaendelea kujengeka. Nchi hii ni tajiri, ni lazima utajiri tuliopewa na Mungu tuutumie kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, napenda kumalizia hotuba yangu kwa kuwashukuru wajenzi, wasimamizi na wana Dar es Salaam wote. Napenda kuwashukuru pia wote walioshiriki katika ujenzi wa mradi huu. Napenda kuwashukuru makaribisho mazuri niliyoyapata leo. Napenda niwashukuru waimbaji wa Chuo cha Utumishi kwa nyimbo nzuri sana. Napenda kuwashukuru bendi yetu ya polisi. Lakini napenda kuwashukuru Watanzania wote. Ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kushikamana. Twende kwa nguvu kwa pamoja. Tusimame kwa pamoja kwa upendo mkubwa. Tutashinda kila yanayokuja mbele. Tanzania ni nchi inayojitambua. Tanzania ni nchi inayojiamini. Tanzania ni tajiri. Tuendelee kudumisha amani yetu na upendo. Siku zote tumtangulize Mungu katika shughuli zetu, tutafanikiwa sana. Napenda kwa mwisho kabisa niwashukuru kamati ya miundombinu ya Bunge kwa jinsi ambavyo imekuwa ikisimamia miradi hii chini ya Mheshimiwa Kakoso. Lakini napenda kuwashukuru sana wabunge wa CCM wa Dar es Salaam. Ninapotembea Dar es Salaam sasa natembea kwa raha sana. Dar es Salaam ninawapenda. Tuendelee kutimiza yale tuliyoyaahidi katika maeneo yetu mbalimbali, katika majimbo yetu. Tutembelee, tujue kero zetu. Tusiwe tunasubiri kero mpaka itoke, kama ile shule ijia ya King'ong'onini huko. Ni lazima sisi viongozi tujipange katika kutatua kero katika maeneo yetu. Ninashukuru mkuu wa mkoa ulivamia pale na kuanza kushughulikia. Lakini kwa kweli ile shule ingekuwa mpaka leo haijajengwa. Nilitaka nitoe demo. Ningeanzia mkuu wa mkoa, Mkuu wa wilaya, mkurugenzi, sijui mwenyekiti wa kanseri, mpaka mwenyekiti wa kijiji. Kwa sababu wananchi hawa waliotuchagua, hata waziri, wananchi hawa waliotuchagua wanataka waone matokeo ya yale tuliyoyaahidi. Ndiyo mkataba wetu sisi viongozi na wananchi hawa. Tuna wajibu wa kuwatumikia. Kwa hiyo mkuu wa mkoa nakushukuru, malaika walikugusa ukawahi haraka haraka, nikawa nakuangalia nikasema Makunenge oye, kwa sababu mkuu wako wa wilaya alikuwa ameshaanza kulalamika, anasema hawa wanatumiwa, wanatumiwa wakati wanaeleza ukweli. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kutekeleza yale tunayotakiwa kuyatekeleza. Mwisho kabisa, ndugu zangu wana Ubungo, ninawashukuru sana tena. Nawashukuru. Hapa tulipokaa ilikuwa ndio makao makuu ya TANROADS Dar es Salaam. Kama yupo hapa Ndiamkama, Injinia Ndiamkama, ndio ilikuwa ofisi yake hapa, nikaja nikabomoa. Walinishangaa kweli, hata ndani ya serikali walinishangaa. Lakini ni ukweli, sisi serikali hatuwezi tukaongoza katika kuvunja sheria. Sheria ni msumeno. Leo pamependeza. Jengo hili nilisema hili kipande cha TANESCO kiko ndani ya barabara. Namkumbuka mtani wangu Mzee Pinda akiwa waziri mkuu wakati huo, akanambia mtu kweli anaweza akaenda akavunja kama lile jengo la TANESCO. Sasa mwambie Pinda, jengo la TANESCO tumelivunja, liko hapa na halipo. Mtanishangaa, mnasema huyu anamsema aliyekuwa waziri mkuu wake. Ndiyo, kwa sababu sheria ni msumeno. Kwa hiyo niwaombe watendaji tusimamie sheria. Chuo cha maji kile kilikuwa kimejengwa kwenye road reserve. Kwa hiyo haiwezekani ukaenda ukabomolesha watu Kimara kule, ukaacha waliovunja sheria wengine ambao ni ndani ya serikali. Tutakuwa tunawaonea wananchi. Kwa hiyo akivunja sheria ni lazima sheria izingatiwe. Kwa hiyo ndugu zangu wana Dar es Salaam, napenda tena kuwashukuru sana. Nimefurahi leo niko hapa, najisikia raha. Ingawaje kazi hizi saa nyingine ni mateso. Mimi wakati nasoma chuo kikuu pale nilikuwa napakiaga pale, nilikuwa na taxi bubu yangu pale na paki pale. Lakini leo hata nikiwaomba niendeshe hata kidogo tu nazuiliwa. Lakini ndio maisha. Kwa hiyo maisha ya Ubungo mimi nayajua. Unajua, kwa mtu ambaye hajui anaweza akafikiri sijui Ubungo. Naijua sana. Najua Profesa Kitila umekaa hapa miaka 18, si ndio? Lakini na mimi nimekaa miaka mingi mingi kidogo. Inawezekana 7, 8 au 9 hivi. Kwa hiyo ninapoona mabadiliko haya na kwa wana Dar es Salaam, mimi nawapongeza sana wana Dar es Salaam. Ndugu zangu, napenda nihitimishe kwa kuwashukuru tena, kuwashukuru kwa kura nyingi mlizonipa Dar es Salaam, kuwashukuru kwa kuchagua wabunge wa CCM na madiwani wa CCM, kuwashukuru wananchi wote kwa umoja na upendo mnaoendelea kuujenga. Maendeleo hayana chama. Haya ni matokeo ya usimamizi wa sera nzuri za chama chetu. Nawatakia mafanikio mema katika maendeleo yenu. Mungu alibariki daraja hili la Kijazi.
Mungu awabariki wana Dar es Salaam na Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana ndugu zangu kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Asante, naomba makofi mengi sana na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais Magufuli oye! Brass band. Wakati Mheshimiwa Rais anajiandaa kuondoka kuendelea na majukumu mengine, naomba tuendelee kutulia hapo tuliko, na sasa tutawapa nafasi brass band ya Jeshi la Polisi kwa wimbo maalum wa kumsindikiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania